Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Kwa biashara, kwa biashara, kwa biashara.
Nataka kujua title deed ya shamba ya mzee wa mamangu iko wapi.
Sikia vitu zenye anaongelelea.
Ufanyie nini title?
Nataka kuiweka vizuri ndio mwanangu akirecover akute hizo vitu zote
Uteka the same mzee.
Bwanangu
Mzee mwenyewe
nimeziweka vizuri.
akirecover.
achaulizia. Mzee unafaa ndo anafaa kufunga huyu.
Anaweza recover aje kama anampuria matunda?
Hizo vitu nataka unitafutie afisa, tafadhali.
Atarecover aje shwari?
Si umekula matunda, enda pia kunywa dawa yake.
Nienda unitafutie hizo vitu ulete nimwekee
Nitafute nini? Hebu achana na mimi, umesikia?
title deed.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hizi ni nini unafanya?
Acha nikwambie ofisa. Sharon, fagia hapa. Hebu fagia hapa haraka.
Na anasema ati ni bwanake.
Wacha nikwambie ofisa. Unaona huyu mzee wangu huyu? Kai.
Hii nini unatuonyesha sasa? Unakula matunda ya mgonjwa?
Wajiona? Maya kwanza me hinya muno na maya no matume ukire. Maya. Wajiona maya bati kuria. Maya me hinya biũ.
Yaani mamu wĩ serious?
Me hinya biũ maya matunda.
Wĩ serious no ũraria no
Sawa afisa, umesikia?
Ungesema upaiwe wako ukule kama ulikuwa na njaa.
ũkameria, ũraria no ũkameria. Ĩ ndũngĩkiugire ngũnengere ũrĩe mothe kana ũke kĩrĩe mothe onawe oya rũma. Rũma rĩa mothe.
Sharon, ni nini mnafanya?
Oya. Acha akule yote. Juu sasa ona.
Hii kwanza yenye umenipea hii ni sasa ni ile nutritious kabisa. Hii.
Yaani badala ya shughulika venye baba atakula. Ona sasa hizi ni tabia gani
Hey. Wacha nikuambie. Afisa.
We.
Usiniite.
Nakwambia hii matunda mngefanya baba Njuguna akule.
Sitaki maneno yako kabisa. Unajua hata huyu kwanza anakuonjeka na nini?
Na si anafaa kukula mam shwari.
Nikuuliza tu. Unajua anakuonjeka na nini? Ama kazi yako tu ni mashughuli tu.
Mam, si ni shwari unakula bado. Badala umpe akule.
Ũrajona? Itunda rĩrĩ rĩrĩa rĩega. Rĩrĩ korwo nĩ warĩa thikũ igĩrĩ nĩ wokĩra. Afisa. Sasa unasikia hiyo mambo? Hii matunda ni ile mzuri. Hii kama mzee angekula angekuwa sawa. Hii unaona hapa. Si unaiona hii?
Si alikuwa anakula pole pole.
Si unaiona hii matunda hii?
Sasa ungesema kama uko na njaa upaiwe zako matunda.
Nini? Matunda? Sasa si ndio hii matunda? Hii ni ile mzuri.
Hivi ndio mamako anapia.
Hivyo ndo amebehave kutoka jana.
Hii ni ile mzuri ofisa.
Cha Mungu akuhurumie tu. Hauko sawa. Kwanza nikuulize.
Hii ni ile nataka kuiangalia hapa kwa
Ngoja tu nikuulize kitu, si ndio? Umesema unamjali huyu mzee sana. Si ndio?
Hamjali, hakuna kumjali
Suna mjali.
Kabisa.
anamjali.
Anakonjeka na nini na nini?
Nani?
Huyu mzee.
Mzee.
Suna mjali.
Sasa mzee na mjali.
Umejaribu hata kufuatilia kama hiyo bili imelipwa ama haijalipwa?
Unajua? Mimi yo. Afisa. Wajua ni ũngĩarũma gaka kanini. Kanini tu.
Hapa hauna mama.
Hii ni matunda ile mzuri.
Hapa
Very nutritious kwa mwili yako, acha nikwambie.
fanya hivi, wewe ondoka tu. Wacha mzee akae na amani, atulie.
Afisa, sasa ndio nilikuwa nakuuliza.
Sasa nini unaniuliza? Hata usiniongeleshe.
Hii ni very nutritious.
Usiniongeleshe kabisa.
Afisa, kuja tuongee kidogo.
Wewe niongee nini na wewe? Sisi ongea na mtu mwenda wa simu. Pambana na hali yako.
Kuja ofisa tuongee kidogo.
Sasa hizi ni tabia gani shwari mam?
Afisa, kuja tuongee kidogo.
Nini unataka kuniambia?
Mam, hizi ni tabia gani?
Iko hivi eh?
Kuja ofisa kidogo.
Asimpigie mzee kelele.
Lakini nakwambia hii ni ile mzuri.
Peana chakula ya mzee, peana matunda za mzee.
Hii ni ile mzuri. Afisa. Hebu shika uonje. Hebu shika uonje ofisa. Wacha nikwambie ofisa.
Nini unataka kuniambia? Unaniambia nini?
Hii maneno yote ofisa. Unaona hii maneno yote mnaongea hapa kwa mzee wangu. Sijui mambo na ni mgonjwa, sijui ni hiyo mambo yote nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua ni kwanza sasa unajua hii list yote hii ni list ya wagonjwa yenye mzee unajua kusoma soma uangalie.
Hii maneno yote niko nayo ofisa.
Hata hutaki kuangalia ni nini.
Wacha nikwambie, huu mzee wangu ni mgonjwa. Unaona ile insurance ako undercover insurance ya kampuni yangu. And I'm the CEO. Mimi ndio nililipia mzee wangu hizo bill zote akatoka hospitali. Kwa hivyo hii mambo yote ninajua.
Lakini sikatai ulilipa pia, lakini hujui ni nini hiyo. Apart from you unasema sijui pressure na sukari. Umesoma hii
Hii mambo niko nayo tangu nikuja hapa nimekuwa na hii mambo. Unaona hiyo insurance cover?
hii unajua hii.
Hii niko nayo, naijua yote. Nilitumiwa na email yangu insurance cover, mzee anataka kulipiwa yote nikatumiwa. Na mimi unajua kwa nini nililipia mzee? Kwa sababu mzee ni bwanangu na ninampenda. Na kama ningekuwa mbaya ofisa, singelipa hiyo bill.
Sasa okay, wacha niulize nijue kitu.
Hii mambo yote niko nayo.
Okay, wacha sasa nijue kitu. Ile insurance imemlipia mzee.
Utauma kidogo
Hebu achana na mimi na mambo ya watu. Ile insurance imemlipia mzee. Umesema ni insurance yenu sasa.
ya kampuni yangu.
Na kwa wewe kwa hii juu ila hii ilikuwa nimesema hii lazima imefika kwa insurance juu.
Hii mambo yote niko nayo.
Hizi ni mzee ametibiwa hivi na hizi magonjwa. So hii unajua.
Na hii matunda mlikuwa mmenunua wapi? Ni ile mzuri hii kabisa. Ile mzuri kabisa.
Sasa wewe.
Inarudisha mimi.
Hii unajua hii.
Hii nilitumiwa kwa email yangu.
Unajua nini inasababisha hii?
Kabisa. Hiyo magonjwa yote niko nayo. Unaona hiyo mambo yote mnasema niko nayo, nilitumiwa kwa email yangu. Na kama sikuwa napenda mzee, singemlipia hiyo bill.
Unajua hii ni nyinyi mlisababisha hii juu hizi nini ukiona hii sio arsenic powder, hizi eti ni kitu mzee aliconsume kama pombe ama nini. Hii ni kitu ya kuwekewa kama ajui.
Sasa afisa, nataka kukuuliza swali. Uko na simu yangu, si ndio?
Niko na simu yako.
Umekaa na simu yangu kwa hiyo muda yote. Kwa nini hatungeenda kwa kesi kuongea hii maneno?
Na sasa inaanza kushuku. Acha nikwambie, sasa inaanza kushuku. Unaona ile picha ulikuwa mnatumiwa na huyo sister wako in law. Nashuku ni powder. Ni vile tu result chatokea hiyo powder ikifanyiwa research.
Na sasa haina shida, hiyo maneno yote ina shida. Hiyo powder ulitoa kwa nani?
Si nimetoka kwa huyo sister yako? Sister in law.
Kwa sister in law yangu.
Yeah.
Ukatoa powder kwake.
Lakini ni kitu mlikuwa mna discuss, so ni kitu najua.
Ulitoa kwangu? Sasa unajua hiyo ni sabuni, alikuwa anatengeneza sabuni kitambo.
Ikijulikana kama ni border iko hapa.
Afisa, nikuulize swali, umetoa powder kwa nani?
Najua nafanyiwa sasa ndio nafanyiwa uchunguzi hiyo.
Umetoa kwa nani?
Si ni kwa sister in law wako.
So si kwangu. Huyo hata anaweza kuwa, hata mimi naweza taka kujua ni nini, juu anaweza kuwa anataka kuua mzee wangu. Umetoa kwa sister in law yangu. Jana tulikuwa huko, hiyo evidence yote ilikuwa kwake, si ndio? Ilikuwa ya kwake. Sasa mimi nakujia wapi? Mimi napenda bwanangu, nikamlipia bill.
Unajua itafanya uchunguzi na ikipatikana uko involved.
Haina shida.
Hicho ndio kitu tutakuweka ndani sasa. Hakuna kitu kingine.
Unajua mimi hakuna haja, sina makosa. Simu umekuwa nayo, kama ningekuwa na makosa ungekuwa umenipeleka tukakesi.
Si bado inafanyia uchunguzi hiyo simu.
Ifanyiwe uchunguzi haina shida, but evidence ulitoa kwa sister in law yangu, si mimi.
But mlikuwa mna discuss na hiyo nini? Hizo madawa hizo iko kwa hiyo.
Wacha nikwambie ofisa, mimi napenda mzee wangu. Huu ni mzee wangu na nampenda.
Umbendi hata usiongee umbendi mzee.
Nampenda juu nilimlipia hiyo bill.
Umbendi mzee.
Lazima
Kulipia bill ilikuwa haki yake. So umesema ni akokaa hapa na insurance.
unajua
So hiyo ilikuwa nini? Hiyo ni haki yake hiyo.
singelipa juu najua Sharon alikuwa amenikataza niingie hospitalini. Kwa hivyo singelipa. Kwanza ofisa, nataka hii niko nayo, hii mambo yote niko nayo.
So hii ulikuwa aware kwa hii. Na Sharon unajua kama unajua hii.
Niko nayo, nimetumiwa email.
Na mzee ajui anagonjeka hivi. Na daktari anajua mbona akanini mzee akanini.
Na sasa hii shida yote imetoka wapi? Ni hizo sister in law yake amemfanyia hizi mambo na hizo powder mlitoa huko.
Asa ni poda. So
Kwa hivyo yeye ndio anafaa, hata mimi nataka kujua ni nini hiyo, yeye ndio anafanyia bwanangu hivi.
si ni kitu mlipanga naye na huyo.
Na nani? Mimi siku hapo.
Ikijulikana tu ni vile tu uchunguzi chakamilika.
Mimi kwanza hii
Tamama ni uchunguzi kikamilika, ndio utajipata hata babaya sana utakuwa ndani.
Na sasa afisa, nikuulize. Nataka tu kujua kitu moja. Huu ni mzee wangu na ninampenda. Na kama ako hivyo, lazima nichunge vitu zake zote.
Au mpendi.
Nataka kujua title deed ya shamba ya huko kwa mother in law iko wapi?
Ndio mnajua.
Unajua hata huyo mama anaweza kuwa ameifichanisha huko.
Sio mama mlikuwa mkifanya naye picha, sio mambo ya title deed mimi sijui.
Hakuna kitu tumefanya na yeye. Mimi kama evidence yote mlipata huko, hakuna kitu tumeongea na yeye huyo mama. Kama evidence mlipata huko, kwa hivyo hata huyo mama anaweza kuwa ndiye anafanya bwanangu akuwe hivi.
Unajua mama, unajua mahali yako sasa.
Nani?
Najua uko ndani.
Si hiyo ndio mzuri?
Hiyo mama.
Si hiyo ndio mzuri?
Na tunajaribu kuanalyze simu yake kuangalia kama kuna tunaweza pata kitu kwa simu yake. So cha muhimu sana ni hiyo poda alikutumia, hiyo mkebe.
Alinitumia mkebe. Mkebe ina shida.
Sasa nyinyi mlikuwa mnafanya na hiyo mambo yote ya shamba. So unaweza kuwa unajua mahali kuna hizo documents na niuliza unajaribu tu kuniconfuse hapa. Unaona?
Hakuna.
Unaona?
Mimi hiyo maneno yote nimekwambia nilikuwa najua hii. Mimi ile kitu tu nataka kujua ni title deed ya hiyo shamba iko wapi.
Sasa sasa unashughulika na mambo ya title deed na mzee hapa ako mgonjwa hapa.
Si ndio juu napenda mzee wangu, nataka kuiweka vizuri, niweke vitu zake vizuri, ndio mzee akisikia vizuri akute nimemwekea vitu zake.
Unajua hata huyu mzee hata kama ningekuwa na ile uwezo, huyu mzee angefaa kutolewa huko, angefaa kukaa na wewe. Ama ni wewe unafaa kutolewa huko ndio upatie mzee peace of mind.
Ofisa, kwa nini unaongea hivyo? Huu ni mzee wangu tunaongelelea, huu ni bwana yangu na anafaa kukaa mahali nakaa, ndio nimchunge.
Kuna haja gani? Juu ukiwachiwa sasa Sharon akiondoka, tuseme akiondoka.
Nitamwangalia, si ni bwanangu?
Si huyo mzee atakufa.
Haezi kufa, nitamwangalia.
Na hali yake hajakula kitu hata
Kwanza nitamnunulia hii matunda. Unaona hii matunda? Unajua ofisa hujaonja, hebu onja hii matunda usikie.
hebu achana na mimi. Hebu achana na mimi.
Hujaonja hii matunda usikie venye hii matunda ni tamu sana. Hii ndio nitamnunulia.
Basi.
Nampea kila siku, asubuhi, mchana na usiku. Hii matunda ni mzuri sana.
Unaona kitu iko? Huyo mzee hayuko salama huko.
Hii matunda iko wapi? Huku ako sawa sawa.
Huko kwake hayuko sawa.
Huku ako sawa kabisa.
Sasa tuseme sasa tuongee tu ukweli.
Kabisa.
Huyu sasa akikufa, nini utafaidika?
Mzee akufi. Mzee ako sawa, mzee akufi.
Unapanga kumaliza. Mzee.
Mzee akufi. Mzee ako sawa.
Unakula zote kumaliza kweli? Jesus Christ.
Unajua hii matunda ni venye inaonja vizuri.
Sasa
Hii hata ndio nitamnunulia usiku hii matunda. Ndio nitampea usiku hii.
utamnunulia na umemkulia ndio uanze kumnunulia.
Nini?
Si umekula ndio uende kununua kingine tena.
Si ndio? Unajua ni venye ni hii matunda iko sawa. Nimekwambia ofisa. Na nini, kwa nini huyu kijana anashindanga amesimama mahali niko?
Nani?
Hebu toka hapo wewe. Yaani huyu kijana lazima ashinde. Kwani anakuanga bubu nini? Kila saa anasimama hivi anaangalia.
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini?
Toka huku wewe.
Hebu fanya hivi eh.
Wewe.
Hebu achana na yeye.
Wacha kushinda umeniangalia macho unanikondolea kondolea macho aje wewe.
Umesikia? Wachana na yeye. Umesikia? Na usipige hapo.
Hebu toka hapo.
Unataka kufanya?
Namwambia aondoke. Anashindanga amekondolea mtu macho.
Mzee alishinda kuchapa. Mimi mwenyewe ndakuchapa. Acha nikwambie.
Mimi ofisa uniwezi.
Siku hizi.
Mimi uniwezi.
Sasa fanya hivi. Nataka kama kuna kitu naficha, hujaniambia kuhusu mambo ya mzee. Hii dawa, hii arsenic powder anaweza kuwa alipata wapi ama alipewa na wapi?
Mambo gani? Mimi hiyo sijui.
Na bado unakula?
Hiyo sijui. Hiyo sijui.
Ni sawa.
Hiyo sijui.
Sikulazimishi uongee, lakini ile siku nitakupata.
Hiyo sijui. Si ulipata kwa sister in law? Si uende uulize sister in law.
Si umesema ni sabuni?
Sasa mimi wewe ndio ulipata evidence, wewe ndio uko nayo. Na si uangalie ni nini? Hii matunda ndio nitanunulia mzee.
Amenisumbua sana. Sasa huyu mzee anafaa kutolewa huko.
Mgani wewe?
Huyu wako anafaa kuhamisha.
Bwanangu haendi mahali. Anaishi hapa na mimi. Mimi nitaangalia bwanangu.
Sasa kama unamkulia matunda hata huwezi jua kujali kama amekula nini leo. Surely.
Amekula, nilikuwa nimepika uji. Hii matunda ni tamu, acha nikuambie ofisa. Ni tamu sana. Sasa mzee nitamwangalia, hakuna mahali unampeleka, sawa? Mzee ni wangu, bwana ni wangu.
Nataka hata kuongea na nani? Nataka kuongea na Sharon. Sharon? Sharon. Hebu kuja.
Unaita Sharon tena?
Nataka kuongea naye. Nataka kuongea naye. Ulikuwa na njaa nini?
Hii matunda ni tamu sana.
Sharon?
Sharon unaitwa na ofisa. Toka.
Huko.
Ametoka?
Hebu kuja.
Ama ako hapo?
Msipigie kelele mzee. Acha niongee na Sharon.
Sharon, hii ulikuwa umenunua wapi? Hii matunda ni tamu.
Sharon kuja tuongee, achana na mamako.
Ni tamu sana hii matunda.
Kwa hivyo unaona babako.
Mnasema nini?
Sasa mami, hizo ni tabia gani unafanya hapa?
Ni wewe unafaa kuangalia.
Usiongee mambo ya mzee kama siko. Huyu ni mzee wangu, ni bwana yangu.
Sasa nikuache uongee naye. Si mimi nilikuwa namuita.
Ongea. Ongea.
Hebu toka pale. Hebu songa kidogo.
Afisa, mimi nasitoki hapa.
Sharon. Iko hivi eh? Sasa hii ni nini? Hii ni mambo gani?
Huyu ni bwanangu.
Kwa hakuna kitu nakuficha, fanya hivi. Babako anakutegemea, si unaona? Na kulingana na ile situation naona huku, fanya mpango.
Hadi unaweza furahia ukiweza mtoa huko.
Ya nini? Atoki huku.
Si mimi hiyo mambo siwezi ingilia, siwezi namtoa.
Huyu ni bwana yangu. Huyu ni bwana yangu.
Yani nakupea tu mawaida. Sino, ita ukae naye umchunge vizuri. Juu kama hii ni mambo, eh?
Na afisa unakosea. Unaingililia boma za watu kwa nini?
Na kitu kifanyika kwa mzee, hautafurahia.
Kazi yako ni kulinda watu.
So, wewe fanya mpango, chunga babako.
Hakuna kitu inafanyikia mzee.
Jua tu ile shughuli utamfanyia.
Na ukimchunga unapea hizi kuku chakula.
Kama huyo hawezi ondoka huku,
Sasa no, kulingana na tabia zenye mamangu, hata wewe umejionea uko ndani. Hata saa hii unaona kenye anafanya
Ile mambo.
Hii matunda by the way ni tamu, ni very nutritious.
Naona mamako sasa, nataka uangalie mamako kwa ile ya like, mamako hayuko sawa. Nataka uangalie tu hivyo.
Mi niko sawa.
Mamako hayuko sawa.
Afisa usinitusi. Mimi niko very healthy.
Ukimwona mtu kama huyu hayuko sawa.
Kwanza hivi matunda venye nimeikula, akili nimechangamka sana.
So hayuko sawa. So fanya hivi, fanya mpango. Kama ni hiyo tu ni mawaida nakupea.
Hakuna mpango mnafanya hapa afisa.
Decision ni wewe utaamua.
Nani?
Ni wewe utaamua tu. Fanya mpango.
Anaamua akiwa nani?
kama mtoto wake.
It's either mtafutie babako mahali atakaa vizuri kwa amani.
Mimi ndio bibi yake.
Hapa hataweza.
Mzee wangu hakuna mahali anaenda.
Hapa hawezi kaa na amani. Juu kaa tabia ni
Hapa hapana.
Hapa mzee wangu hatoki.
hizi.
Wacha nikushinda mkiongea hapa.
Mimi sijasema naondoka na mzee wako.
Na sasa unaambia huyu alinge mawaidha ya nini?
Ni mawaida namwambia huyu tu. Si ni yeye ataamua.
Kwani huyu ni bibi yake? Si mimi ndio bibi ya mzee?
Mi ni mtoto wake, mi ni mtoto wake mama.
Lakini umeshinda na majukumu, umefanya nini? Umemsaidia nini?
Nini?
Umemsaidia nini?
Sasa nikuulize ofisa, majukumu gani unalalanga kwa hii boma?
Hata hujajua kama amekunywa dawa ama hajakunywa dawa.
Nani amekuambia?
Hata hujui ni dawa gani anakunywa. Achana na hiyo. Umesikia Sharon?
Mimi nimekuwa na mzee na mzee hawezi toka hapa bila ruhusa yangu.
Yeah? Hiyo si eti ni kitu ya kuficha.
Mzee haendi mahali.
Kwa ruhusa yako. Kama tungetaka kutoka na mzee time huku, si tungeondoka mapema.
Mimi ndio naangalia mzee. Ah, huwezi enda na mzee mahali.
Achana na hiyo. Umesikia Sharon?
Mzee haendi. Mzee hakuna mahali anaenda.
Ameshindwa.
Fanya hivi.
Hakuna kitu umenishika nayo.
Tapanga. Tapanga vizuri kama ni kutafutia tu mahali. Sasa sijui ni wapi.
Mzee haendi mahali.
Nitafutie mama.
Umfanye shughuli tu. It's for the safety of mzee.
Hapa either utake ama usitake. Either ni bwanako ama si bwanako.
Ni mzee hayuko sawa.
Sasa huyo unaongea hivyo ukiwa nani wewe?
Nikiwa kama mtoto wake.
Na mimi ni bibi yake.
Mi ni mtoto wake, mi ni damu yake.
Mzee atoki hapa.
So, msibishane na msipigie kelele mzee
Utajua ujui.
Mzee atoki hapa.
tena.
Ofisa, ona, sikiza ofisa.
Mnasikia? Wacha mzee arrest vizuri.
Either mama akubali ama akatae.
Mzee atoki hapa.
Babangu lazima atoke kwa hii nyumba.
Atoki.
Na ukihitaji usaidizi uniambie.
Lazima nikutafute, lazima tutoe baba hapa.
Umesikia? Ukihitaji usaidizi zaidi kama ukiamua
Kama nataka, kama ukitaka apone, lazima
Mzee atoki, ofisa.
kama ni mzee anatoka uniambie.
aende. Anaenda.
Na akisumbua tena uniambie.
Hata inafaa aende leo jioni.
Nafaa kumtoa.
Mzee kwa hii boma atoki.
Nimpangie vitu zake, ukuje tumchukue tumpeleke.
Hakuna mzee mahali anaenda. Hii kwa hii nyumba
Mzee
Imagine
atoki.
anafaa atolewe.
anaenda, anafaa atoke hapa.
Na sisi tunakuomba, hatuhitaji, sisi tunahitaji permission yako.
Either utake ama usitake, lazima baba atoke kwa hii nyumba.
Hiyo nayo.
Akai huku, hata halali hapa ndani.
So long as kuna member wa family. Eh?
Oh, mmeona vizuri mzee aende?
So long as huyu yuko.
Acha aende.
Mimi simpeleki mahali mzee,
Sawa.
Acha aende.
Endeni na mzee basi.
simtaki mzee mimi.
Si mumeona hiyo ndio mzuri?
Kama tabia ni hizi, unadhani anaweza pona? Ona tabia. Ashinda akisema bwana yangu.
Aye sani.
Si mumeona mzee, si mumeona vizuri mzee aende?
Hiyo haiko sawa. Hata wewe unafaa kupelekwa hospitali kuangaliwa kama kichwa yako iko sawa.
Acha afisa, acha baba aende, acha atoke kwa hii nyumba.
Si mumeona vizuri mzee aende? Na si aende. Aende.
Haezi survive.
Mzee aende.
Huyu atamumaliza.
Huyu anaongelea mambo ya shamba, shamba, shamba. Mtu anakonjeka na unaongelea mambo ya shamba.
Si atamumaliza mali itabaki juu ako na haja na shamba.
Endeni na mzee.
You are heartless.
Endeni na mzee afisa. Utaonja kidogo afisa.
Hebu wacha kunizoea, umesikia? Nakuchapa wewe.
So na hata venye anakula.
Afisa.
Hiyo yuko sawa. Ukimwona mamako uko sawa.
Hii matunda ni venye iko very nutritious kwa mwili ya mtu.
Huyu achana na yeye kabisa. Yuko
Hii
Ona venye anakula
sawa.
matunda iko sawa.
kama mtoto shwari.
Fanya hivi eh?
Hii matunda iko sawa sana.
Tamshughulikia baba.
Chukueni mzee muende na yeye.
Mshughulikie babako. Nataka usaidizi yeyote.
Endeni na mzee.
Sharon, sasa mami hizi ni tabia gani?
Endeni na babako.
Mbele hadi ya wageni shwari. Eh?
Unaona?
Endeni na babako Sharon.
Mbere kinya ageni.
Kwanza what is there? Hiyo hata si kitu ya kufikiria nini.
Endeni na babako.
Tapanga vile tunamtoa mzee sasa, tuondoke na wewe, wewe uko hapa.
Iko sawa?
Si umekubali. Wewe usijali kitu tumepanga.
Endeni na mzee.
Sama.
Endeni na mzee. Sama unaitwa muende na mzee. Huyu ndio kianzisho cha kila kitu hapa. Lazima akuwe kila mahali. Sama, sama. Na usinikaribie tafadhali.
Hebu wachana na sisi, umesikia?
Ulikuwa unaniuliza mimi ni bro yako, kaa huko.
Sama. Kwa hivyo nataka kumsaidia msichana.
Chukua mzee. Ulikuwa unataka kumchukua kitambo.
Bora yeye amekubali. Huyu mzee anafaa kutafutiwa mahali nzuri.
Oya thogwo muthie.
Kare madharau.
Anafaa kuondoka huko.
Endeni. Chukua babako muende.
Na bora msichana amekubali, nataka nimsaidie.
Chukua babako muende.
Tumtoe mzee, tumtafutie mahali.
Nginya na madharau.
Msichana amesema kuna mahali anaweza chukua.
Matunda iko hapa ni tamu. Hey.
Huyu hatuwezi mshika. Tunamshika na nini ni kwake.
Nakwambia hii matunda ni tamu.
Na no nyende ũrĩe ũharwo ũrare ũkĩharwo.
So kitu iko for the safety of mzee.
Ĩ no nĩ ũkũrara ũkĩharwo.
Eh?
Ma ũtangĩkĩharwo Sharon.
Nani huyu? Huyu hakuna. Sasa unajua huyu hajapatikana na anything.
Samore wĩ haha ũtangĩgĩtĩkĩra ũharwo.
Ũtukũ mũgima ũrare.
Kama ile mkebe unajua ilipatikana kwa huyo sister yako in law.
Ma kĩrĩ matunda marĩa ndagĩtarĩ augĩte ũrĩe o mũthenya
We
Na hiyo unajua
ma.
ũrarĩani na matharau ũũ kwanza ma mũthuri.
so hiyo sasa ile uchunguzi iko.
Ma ndũngĩharwo.
Ma mũthuri.
Huyu mama tuwezi mweka ndani. Huyu hakuna tunamweka ndani juu ya
Ma ndũngĩharwo.
Ndĩna ma mũthuri guo ũrĩa
nini? Hakuna.
Ma kwanza rũciũ
arahota
Watu wanaona vile anakaa kama kichwa yake si nzuri sasa hivi.
ngokĩra ndĩna hinya wĩho extraordinary.
ũgaũtwara
Rũciũ.
Vile anakula kula hizi vitu.
hinya ũcio ũgatwara kũ?
So what is that? Atamwambia nani Jesse asime tu nini kamera tumtoe mzee.
Ĩthi nyendie ngari kĩrĩu. Kana nĩũkwenda kanini Sharon?
Tumsaidie mzee.
Very nutritious.
Na huyu mzee anafaa tupange vile anafaa kusaidiwa.
We mumeongea aje?
So hebu muongelesha.
Ofisa, zinaweza panga vitu zake. Eh?
Acha nimwambie Zee.
Zinaweza mpangia nguo kadhaa.
Endeni na mzee, endeni na mzee.
Unaona sasa tutapanga tu mzee vizuri ile vitu basic inahitajika.
Jesse.
Sasa Sama amekubali
Sawa, utakuwa umemsaidia.
Kama huyo amekula matunda ya mgonjwa na chakula hata chakula wewe
mwenye maneno. Huyu ndiye alianzisha hii maneno yote.
Atailala, atalala akilala kwanza.
paki kwa nyumba ufanye vile unataka.
Itabidi tuzime.
Ndio abaki akifanya venye anataka.
Lakini mumesema mtaki kuonja hii matunda.
Tunataka kufanya.
Itisha machungwa lori moja ukule hadi
Itabidi tuzime
Very nutritious.
Nitambaia na gunia nimwekee hapo.
sababu yako ni ama ngoja kidogo tusikie kama kuna
kule tu vizuri.
Ungekula kadogo hiyo ofisa.
Furahia, sherekea kabisa. Sherekea.
Ni venye ni tamu.
Haiwezi muuma.
ofisa ananiambia mama anatumia bangi.
Ona venye anakula hata akijimwagilia.
Yuko sawa.
Ni venye ni tamu afisa. Hii matunda iko sawa sana. Sasa mumeona aje muende na mzee?
Ile siku utajipata ndani. Unataka kujua kufanya nini?
Endeni na mzee. Lakini kama mnaenda na mzee, ujue hiyo mambo yote nilikuwa nimejua, ujue mimi ndio nililipa insurance cover ya mzee.
Nini? Hiyo ilikuwa kia mzee, si ni insurance cover.
Mimi napenda bwanangu.
Si tulikuwa unampenda.
Kama unabeba mzee, mimi nataka kujua
Ya wewe kichwa kwa biashara, kwa biashara, kwa biashara.
title deed ya shamba ya mzee wa mamangu iko wapi.
Nasikia vitu zenye anaongelelea.
Ufanyie nini title?
Nataka kuiweka vizuri. Ndio mwanangu akirecover akute hizo vitu zote
Uteka tebande sasa mzee
Bwanangu
nimeziweka vizuri.
mwenyewe achaulizia.
akirecover.
Mzee unafaa ndo anafaa kufanya shughuli ya
Anaweza recover aje kama anampuria matunda?
Hizo vitu nataka unitafutie afisa, tafadhali.
Atarecover aje shwari?
Si umekula matunda, enda pia kunywa dawa yake.
Nienda unitafutie hizo vitu, ulete nimwekee.
Nitafute nini? Hebu achana na mimi, umesikia?
Title deed. Title deed ya shamba ya mzee wangu unitafutie.
Wachana na mimi, umesikia? Umesema uhitaji usaidizi wangu. Nataka sasa nikusaidie nikutafute.
Hiyo utanitafutia.
Mimi kama nani?
Kama mnaenda na mzee na mimi mnitafutie ID, title deed. Hivyo tu.
Uko sawa.
Mimi niko sawa kabisa.
Kuingia ndani tupange mzee. Na usitufuate, umesikia? Ni kwako, najua ni kwako lakini ni kwako sikatai.
Pangeni, pangeni mzee. Wacha niwaonyeshe mahali nguo ziko. Unaona hapo juu? Nguo zake ziko hapo juu zote.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.